Kuna mwanamke mmoja alijifanya ni mlemavu na kuangukia kuwa ombaomba mtaani. Baada ya muda kupita, kilichokuja kumpata kikageuka kuwa ni funzo kubwa sana, na imani hata wewe hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Basi bana, siku moja mwanamke mmoja ambaye ukimtizama ni mrembo sana, alikuwa anajifanya ni mlemavu, anaingia barabarani na kuwa na ile gari ya walemavu na kuanza kuomba pesa. Yote haya alikuwa anayafanya kwa sababu alikuwa na mtoto mdogo na alihitaji mtoto wake apate malezi mazuri kutoka kwake. Kazi hana, atafanya kazi gani? Akaona hapa bora niangukie kuwa ombaomba, nijifanye ni mlemavu wa miguu ili nipate pesa kiurahisi, nimlee mtoto wangu. Si unajua wazazi kwa mtoto, mama ndo kila kitu kwa mwanae. Mwanae bila mama hakui bro. Kama umemzalisha mtoto wa mtu huko, mtunze huyo mtoto bro. Mwanamke wako atapata shida sana. Sawa, huyu mwanamke akaangukia kuwa ombaomba wa mtaani, ombaomba ambaye anajifanya ni mlemavu, anaingia mtaani anaomba pesa, watu wanadhani ni mlemavu, wanampa pesa. Sasa siku moja alfajiri na mapema, mwanamke huyu aliingia mtaani na kukaa katika gari yake na kuanza kuomba. Ghafla akatokea mtoto wa mtaani, akakwapua zile pesa zake na kuanza kukimbia, huyo akatokomea. Basi huyu mwanamke akaona huyu mtoto asintanie, ikabidi aanze kumfukuzia na ile gari yake ya miguu miwili. Akamfukuzia, akafika katika chochoro, akaachia lile gari yake na kuanza kumfukuzia kwa miguu, kwa sababu si alikuwa anaigiza. Kwa hiyo kukimbia alikuwa yuko vizuri. Akafanikiwa kumkamata yule mtoto aliyemuibia pesa zake na akamwambia usirudie tena kufanya huo upuuzi, akamnyang'anya zile pesa. Kumbe nyuma kulikuwa kuna watu ambao wanamfuatilia bana. Wakaenda wakamkamata, wakamwambia wewe unajifanya ni mlemavu, muda mwingi sana tunakutizama, kwanza lete hizi pesa. Uko chini ya nani? Nani bosi wako? Hawa walimuuliza haya maswali kwa sababu kuna mchezo ambao sasa hivi upo duniani. Sio kila aliyopo barabarani na kuomba msaada ni mlemavu kweli bro. Kuna watu wanaigiza. Hizi ni biashara za watu. Sasa huyu jamaa akamfuata akamwambia, wewe unajifanya ni mlemavu alafu sio mlemavu. Wewe upo chini ya nani? Ni nani bosi wako? Yule mwanamke akamwambia, mimi sina bosi, mimi nafanya hivi kwa sababu na mtoto mdogo, mtoto wangu ananitegemea, mimi ndo kila kitu kwa mwanangu. Nikikosa mimi mwanangu haendi shule, nikikosa mimi mwanangu analala na njaa. Basi huyu jamaa akamuelewa, na sekunde chache akawa anakuja bosi wake, akamwambia amesemaje? Kamtaja ambaye ni bosi wake. Jamaa akasema inabidi tumwamini huyu mwanamke hana bosi. Basi hawa jamaa kumbe hiyo ndo michezo yao na hiyo ndiyo biashara yao. Walichokifanya wakamwambia yule mwanamke kwamba wewe kuanzia leo utakuwa chini yetu, sisi ndio tutakuwa mabosi wako, na pesa zote ambazo utazikusanya utazileta kwetu na sisi tutakugawia. Tutakupanga uweze kusimama sehemu yoyote ile katika hili jiji na uombe pesa. Kumbe hawa jamaa biashara yao wana uwezo wa kumpanga ombaomba sehemu yoyote ile na ombaomba asizuiliwe. Kwa hiyo wanachokifanya, wanamweka ombaomba katika maeneo ya katikati ya jiji, na wale askari wa jiji hawamsumbui ombaomba kwa sababu huyo ombaomba amewekwa na wakubwa bwana. Sawa, hawa wakubwa ikifika jioni wanaenda kwa ombaomba, wanachukua mahesabu, wanagawana keshi kwa keshi. Basi biashara ilikuwa ni hivyo. Huyu mwanamke baada ya kuona imekuwa ni noma na hawa watu wanaonekana ni watu makatili, akakubali bana. Akaona ya nini? Si bora niende nikafanye kazi hii katikati ya jiji, nitapata pesa nyingi sana. Kwa siku nitaingiza pesa ndefu ambayo itanisaidia kwenye maisha yangu na itamsaidia mtoto wangu. Basi mwanamke akakubali bana. Lakini wakati huo kuna mwanamke mwingine alikuwa anashuhudia kile ambacho huyu mwanamke anafanyiwa. Basi huyo mwanamke alipoweza kushuhudia lile tukio linavyoendelea, siku ya pili yake yule mwanamke anayejifanya mlemavu akaenda tena barabarani kujifanya ombaomba. Yule mwanamke aliyeshuhudia akamfuata, akamwambia, my sister, mambo vipi? Naona unateseka sana, lakini pia na mimi nahitaji kufanya kazi unayofanya wewe. Najua una uwezo wa kutembea, mimi pia na uwezo wa kutembea. Hapa ninaigiza, najifanya naomba pesa kwa ajili ya ujauzito wangu. Mimi sina ujauzito, nahitaji nipate pesa niweze kuendesha maisha yangu kama ambavyo unafanya wewe. Basi huyu mwanamke akamwambia, wale ambao wameniajiri mimi ni wababe sana, inawezekana wasikuelewe, na wakikuona hapa unazungumza na mimi itakuwa ni tatizo kubwa sana, naomba uondoke mara moja. Kweli bana, yule mwanamke akaondoka zake, na ilipofika majira ya jioni akarudi tena na akawa anazungumza na yule mwanamke kwamba kwa siku ya leo nimekusanya pesa zote hizi, unaonaje tuzungumze na mabosi zako waweze kuniruhusu na mimi nifanye hii biashara. Ndani ya sekunde chache kweli bana, akawa anatokea bosi wake na anawakuta wanazungumza wakiwa wameshika pesa, na yule mwanamke alikuwa ameshika pesa ndefu, pesa nyingi sana. Basi bosi akasema, huyu ni nani? Yule mwanamke akasema, nahitaji uwe bosi wangu, na mimi pia ninafanya hii michezo, lakini sina sehemu nzuri ya kuweza kukaa na nikatengeneza pesa ndefu. Basi jamaa baada ya kuona pesa akazichukua na akazikagua, akamwambia, nitakuamini vipi? Niaminishe, na ni kwa nini wewe bosi wako? Yule mwanamke akamwambia, sehemu nyingi sana tunafukuzwa hapa mjini, kwa hiyo na imani nikiwa chini yako nitaweza kukaa sehemu yoyote ile ambayo ina watu wengi na nitapata pesa nyingi sana. Basi jamaa kuanzia siku hiyo akakubali na akamwambia, kesho saa 3 alfajiri uwe pale katikati ya jiji ukafanye kazi. Jioni saa 11 tuonane, unikabidhi kitu ambacho umekiingiza. Kweli bana, mwanamke huyu akaenda kazini, lakini ilipofika mchana akawa anamwambia yule rafiki yake kwamba aisee, mimi nahitaji msaada wako, nahitaji kuanzia leo usiendelee kufanya hii kazi. Yule mwanamke akasema, siwezi, hii kazi ndiyo ambayo inanisaidia mimi maisha yangu, ndiyo inayonisaidia mimi na mtoto wangu, kwa hiyo ni vigumu sana hii kazi kuachana nayo. Basi yule mwanamke aliyejifanya ni mjamzito akatoa kitambulisho cha uaskari akamwambia, mimi ni askari, usiogope, sitakupa shida yoyote ile. Ninachohitaji ni kwamba wewe unikutanishe na huyo bosi wako na bosi wenu mkuu. Mimi nitakuacha salama wewe na hao nitawashughulikia. Kweli bana, mwanamke akakataa, lakini baadaye akakubali, akasema usijali, wacha nifanye hivyo. Huyu mwanamke mwingine ambaye ana mtoto mdogo na yule mtoto mdogo anashikiliwa na wale mabosi zake. Ina maana mkataba wao ni kwamba yule mtoto wa huyu mwanamke atakuwepo siku zote kwa mabosi wake, na huyu mwanamke kazi yake itakuwa ni kutafuta pesa. Basi bana, mwanamke mwenye mtoto alichokifanya, akaenda kwa mabosi zake na akawaambia kwamba bosi, yule mwanamke mwingine ambaye anajifanya ni mjamzito ni askari, ni mpelelezi, amekuja hapa kwa ajili ya kuwapeleleza. Sasa wakamaindi sana wale mabosi, wakaenda kumchukua saiti na wakamkamata na kumpeleka sehemu ambayo haijulikani. Walipompeleka huko wakamfunga mikono nyuma. Mwanamke anashtuka, haelewi yupo wapi. Jamaa wakaanza kumwambia kwamba wewe unajifanya mjanja, sisi tupo mjini hapa kwa muda mrefu sana, hizi ndizo biashara kuu zetu, hauwezi ukatuzuia kwa sababu una ushahidi na wewe ndiye shahidi pekee. Basi sisi tunahitaji kuufuta huu ushahidi na usiwepo tena. Sisi tunakupoteza. Kama usipotuambia ushahidi wa picha na vingine vyote viko wapi, basi leo tunakunyoosha. Yule bosi mkuu alikuwa na mpira wa gofu na ile fimbo ya kupigia mpira wa gofu. Akamwambia kwamba wewe leo usipoongea ukweli tunakumaliza. Akaweka ule mpira wa gofu chini, akasema huu mpira nikikupiga nao kichwani unakutoboa kichwa, na kuanzia leo historia itabadilika. Basi kitu ambacho alikifanya yule mwanamke, alijitahidi sana kujitetea, lakini jamaa walisema wewe tunakumaliza. Kumbe ule ulikuwa ni mchezo. Mwanamke alimsemelea yule mwanamke anayejifanya mjamzito kwa mabosi wake kwamba yule ni askari mpelelezi na anawapeleleza. Wakati huo wale walivyoenda kumkamata yule mwanamke, na yeye akaenda kutoa taarifa polisi kwamba askari wenu wamekamatwa, naombeni twende mara moja tukamuokoe. Kwa hiyo jamaa kabla hajamshurutisha, kabla hawajammaliza, askari wakawa wanaingia na wakaweza kumnusuru yule mwanamke ambaye alikuwa ni askari mpelelezi. Basi kuanzia siku hiyo hiyo biashara, hao jamaa wawili biashara yao ikaisha, na yule mwanamke akabaki yeye kama yeye yuko huru kuendelea kutafuta pesa. Yule askari akamwambia yule mwanamke, nashukuru sana kwa kuniokoa, lakini wewe pia nitakuokoa, hautarudia tena kwenye ulemavu. Nitakupa biashara, nitakupa msaada wa kifedha ili uweze kuishi vizuri wewe na huyo mtoto wako. Basi maisha yakaendelea bana. Wale jamaa wawili wakapelekwa mahakamani na wakahukumiwa kwenda jela huko. Na imani makala hii ni ya kawaida sana, lakini inahusiana sana na maisha yetu ya kawaida. Kuna watu wanapitia mateso makubwa sana katika jamii. Kuna watu wanapelekeshwa katika jamii kwa ajili ya kufanya biashara kama hizi, biashara haramu, kwa lengo tu la kujiingizia manufaa makubwa wao. Inawezekana kuna wengine hata ndugu zao wamekamatwa huko, wanaenda kufanya kazi, wanapeleka kwa mabosi zao na ndugu zao wamekamatwa. Wanawaza wakienda kushtaki kwamba yule mtu anafanya biashara hii, ndugu yake atadhurika. Ndio maana wapo kimya, siku zote wanateseka hapa mjini. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Niambie kupitia makala hii, umejifunza kitu gani kikubwa hasa?
Tukutane tena hapo kesho katika makala zingine nzuri ambazo zinakupa elimu kubwa sana katika maisha yetu. Mimi nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.